Ya, kwa majina naitwa Zuberi Juma Nguzo, ni mkazi wa Nzuguni hii hii Nanenane, nje kidogo ya fence ya Nanenane hapo jirani na sekondari. Okay, mradi huu nimeubuni. Hii ni pawatila ya kawaida ambayo inavyoonekana hapa, lakini nimeibunia kazi mbili tofauti zaidi, yani kuiongezea kazi mbili tofauti mbili.
Mm. Mm.
Kuna pampu ya umwagiliaji hii hapa, na pia kuna pampu ya car wash chini yake hapo.
Mm.
Hizi ni pampu mbili tofauti ambazo nimezibuni na kuzipachika mahala hapa katika ujuzi wa hali ya juu.
Mm. Mhm.
Tukija kwenye pampu ya umwagiliaji, wakulima wengi wanaomiliki pawatila hawajui kuwa pawatila inaweza kufanya kazi ya umwagiliaji.
Mhm. Mm.
Sasa kwa uwezo huu alionipa Mungu, nimeona nilete chombo hiki hapa ili kwanza kumuunga mkono rais wetu wa Tanzania, mama yetu, kwa ajili ya swala zima la umwagiliaji, kwa sababu tunafahamu kachimba mabwawa mengi, kafanya mambo mengi sana katika swala la kilimo.
Mm.
Kwa hivyo tumeleta pampu hii ili wakulima wadogo wote waweze kuchukua ujuzi huu bure na waweze kuutumia na kupata faida kubwa, kwa sababu sifa kubwa ya pawatila hii ni utumiaji mdogo wa mafuta, inatumia mafuta kidogo sana.
Mm. Aha. Mm.
Lakini pia huyu mkulima anapokuwa akishamaliza shughuli zake za kilimo kapata mazao yake, asikae hivi hivi na kutumia kile kilichopatikana. Anaweza kuingia mjini pale katika kijiji chao, bodaboda sasa hivi zipo kila mahali.
Mhm.
Anaweza kupaki pale na akaendelea kuosha, kwa sababu hii ni mobile car wash jinsi unavyoiona. Hii ni mobile car wash. Kwa hiyo popote pale ataosha kijiwe hiki, atahama, atakwenda kijiwe kingine ili kuweza kuhifadhi kile alichokipata kisitumike tena kwa shida mbalimbali.
Sasa nini kilikuhamasisha hasa kufanya kitu kama hiki?
Kilichonihamasisha zaidi, mimi kwanza ni mkulima na sio mkulima wa kuelekeza elekeza.
Mm.
Mimi ni mkulima halisi kabisa wa vitendo.
Mm. Mm. Sasa.
Umeona bwana?
Mhm.
Kwa hivyo kabla ya kuunda katika hii pawatila hii pampu, nilikuwa nikiitumia katika mfumo mwingine wa kawaida tu wa mbao tuseme.
Mhm. Mm.
Yaani nilipachika hii mashine na pampu ikawa ni ya kuhamisha.
Mm.
Sasa unachukua unarudisha nyumbani, unaleta shambani.
Mm.
Lakini baadaye nilipokuja kupata hii pawatila nikaona ni rahisi sasa, nimepata usafiri moja kwa moja na kitendea kazi.
Mm.
Kwa hiyo hii niipachike hapa sasa ili iweze kufanya kazi nyingi sasa kwa wakati mmoja.
Mm. Mm. Kwa wakati mmoja.
Utaenda shamba, utamwagilia, utarudi, utafanya kaushi. Kwa hiyo ina kazi nyingi kwa ujumla hiki chombo.
Mm. Kazi nyingi. Sasa gharama yake?
Gharama pawatila sikununua mpya kwa sababu sikuwa na uwezo wa kununua mpya.
Mhm.
Nilinunua chakavu ambayo iligharimu milioni 3 jumla.
Mhm. Sawa.
Hizi pampu hapa, kuna hii hapa dukani wanauza 350,000, lakini ya kaushi inauzwa 500,000.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kuna kama 300,000 tena ikatumika kwa ajili ya kukarabati mfumo sasa hapa ili iweze kukaa vizuri hapo.
Ya kupachika mfumo. Mm.
Naam.
Sawa. Na mpaka sasa pengine umewapa watu wangapi teknolojia hii ama umewashirikisha watu wangapi?
Watu kwa hapa Nanenane wamekuja watu wengi sana, wameunga mkono.
Mm.
Kwa kweli wameunga mkono na washukuru, na wamesifu kiasi ambacho kimefanyika hapa. Na washukuru kwa kuniunga mkono, lakini wamechukua namba za simu kwa ajili ya baadaye kunitafuta.
Ndio. Mm, sawa sawa.
Naam, naam.
Nini rai yako sasa kwa wananchi wengine ambao wanatamani kufanya kitu kama hiki lakini hawajui pa kuanzia, pengine wataona leo sasa teknolojia hii?
Kwanza nawakaribisha sana.
Mhm.
Nawakaribisha sana raia wangu wa Tanzania, wakulima wenzangu, lakini waje hapa eneo hili, waje wajionee kwenye banda letu la halmashauri ya jiji hapa, waje wajionee huu ujuzi na wachukue bure bure, ruksa wachukue bure, hakuna kutoa gharama yoyote, kama alivyojisemea marehemu wetu Mzee Mwinyi, ruksa wachukue bure huu ujuzi.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, Mungu amrehemu Mzee Mwinyi.
Ndio.
Kwa hiyo waje wachukue ujuzi bure, wakautumie, wapate maslahi, tupate taifa chakula cha kutosha. Pawatila inafanya mambo mengi jamani.
Mm.
Kilima mtu kwa ufasaha kabisa, kapanda kwa utaratibu unaotakiwa, kwa kuona wataalamu, kipato kinapatikana kikubwa sana.
Mm.
Na hasa ukija tena kwenye umwagiliaji ndio kabisa. Kwa hivyo nawapa rai kwamba wananchi tuje tushirikiane, waje wachukue ujuzi bure huu. Hivyo yani.
Sawa, asante.
Asante sana.